Wale wanaokufa kila mwezi kwenye ajali kwa sababu ni uzembe wa serikali. Serikali haitengenezi miundombinu, wanapewa hela kina Baba Levo. Alafu hapa tukiambia mamtu eti mnaichafua serikali. Hao watu wanaokufa kipindi cha kampeni, mmeua wangapi na magari? Mmeua wanafunzi na magari ya malori ya mang'ombe. Nani anayajadili hayo sasa hivi? Nani? Nani wanajadili wale marehemu wa kwenye malori? Nani? Hakuna. Lakini sisi hapa ukikaa mnaichafua serikali. Sasa tunaichafua vipi? Mnaua watu bado, hao mliowapiga bunduki bado mnaua kwa ajali. Alafu watu najitokeza watu eti kifo ni mpango wa Mungu tu. We, kuna wakati Mungu tunamsingizia. Mungu ametupatia. Ngoja naenda na kiroho kidogo kama dakika moja afu nitoke. Mungu ametupa akili.
Piga nondo pasta, piga nondo Pasta Sama.
Alipotupatia akili, sasa naipiga ya kipasta hiyo. Naipiga ya kipasta alafu
Niko na Recho, niko na Rachel Dangwa huko anakusikiliza.
naipiga ya kipasta moja. Mungu ametupatia akili alivyotuumba. Na wewe mwanadamu nakupa akili ukavitawale vilivyoko duniani.
Amen.
Hilo neno watu hawalifanyii kazi. Hilo neno maana yake linakuja kuepusha ajali, linakuja kuepusha vifo, kwa sababu amekupa akili. Sasa alipokupa akili ni maana yake utaweka zebra. Ukiweka zebra utaweka rangi nyekundu na kijani. Amekupa akili. Nyekundu usivuke, kijani vuka.
Nuru, mbona tumsikii Sama?
Haya,
Tunamsikia kuna mtu hapo.
haunisikii? Sisikiki.
Sama anasikika, lakini bali kuna mtu kaingia hapo katikati.
Sasa
Nani tena baba?
Nani huyo?
Sijui nani, namsikia mie huku zogo kaingia kati hapo.
We shuka, we shuka afu upande tena babu, umerogwa.
Au ni wewe?
basi ngoja niwaambie, ngoja
Babu shuka afu upande tena, internet yako problemu, problemu.
tumalizie. Kwa hiyo mnisikilize.
You got problem bro.
Amna, anasikika, anasikika bwana Sama anasikika.
Akili tuliopewa na Mungu ndio imekuja kuepusha vifo. Sasa sisi Waafrika
Reto karibu.
Asante.
tumejibariki. Sisikiki?
Anani tunakusikia. Watu wa Instagram si mnasikia?
Tunamsikia vizuri.
Ndo mimi nawaambia, ndo mimi nawaambia hivi hizi ajali zinazo.
Tunakusikia uzuri.
Okay, haya mute Mzenji.
Take embu mute bana, wewe atuvuruga bana. Wewe vipi?
Amesha mute.
Nitakushusha ujue.
Kwa hiyo watu wakae wakielewa hizi ajali zinapunguzwa na akili uliopewa na Mungu. Lakini unapokuwa unamsingizia kila saa eti kapanga kapanga hivi, tuwape mfano nyewe wanadamu mliopo hivi, unauona huu hapa ni moto, unaingiza mikono au unaingiza kichwa, unaungua, unakufa, unaanza kusema ni mpango wa Mungu. Hebu muandike maswali, huo ni mpango wa Mungu?
Sio kweli.
Huo ni mpango wako mwenyewe mwanadamu, umeamua tu kujiua. Kwa sababu ukishapewa akili unajua huu hapa ni moto, nisishike. Sasa mtu ndio hapa nakuja mfano sasa. Ajali nyingi Afrika tunazipanga sisi wenyewe wanadamu. Kwa nini Ulaya hazipo? Ukitaka kujiuliza kwa nini Ulaya hazipo, kwa sababu wamepewa akili, wametengeneza barabara ambazo za kwenda zitaenda, za kurudi zitarudi, hakuna ajali.
Bwana Sama samani Sama sekunde moja.
Lakini sisi maubaili ya nchi nini?
Samani sekunde moja. Yaani mimi ukipanda hapa hujazima mic yako na kushusha mara moja au na kutia block. I don't need joke.
Watu wako serious, nyinyi mnafanya utani. Haya, shauri zenu.
Endelea bwana Sama.
Kuna
Ndo mimi nawaambia kwamba kwa hiyo nchi za Kiafrika zinachangia sana kuua wananchi wake kwa sababu zina pesa wanakaa nazo wachache, miundombinu hamna. Huku nimechunguza ajali zinapungua kwa sababu ya barabara za kwenda ni za kwenda, za kurudi ni za kurudi, hamna ajali huku. Lakini sisi ajali zinakuja kwa sababu ya huo uzembe, na huo uzembe unakuwa ni mkubwa sana. Watu tukubali mambo ya kusema mpango wa Mungu tufute. Namaliza na hii hapa namaliza na la kiroho na lenyewe sio baya sana, lakini hili nitakwenda
piga baba, piga baba, piga gospel, piga gombo la chuo.
ili nitakwenda kwenye Qur'ani kwa Waislamu. Kwa Waislamu mnaompinga Faza Kitima, na wapa andiko hili hapa, Father Kitima anaposimamia ukweli, na kwenye Uislamu ipo haya. Sikilizeni hii haya. Inasema hivi kwenye Qur'ani: enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama ukweli huo utaleta madhara. Hiyo ni Qur'ani. Mnaisikia hiyo Qur'ani inaposema enyi mlioamini?
Beta kidogo.
Amnisikii?
Baba piga, yani baba huko kwenye gospel huko huko na ase, sama huko in full package, tuendelee tu baba.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani inasema hivi, enyi mlioamini, hata kama ukweli huo utaleta madhara kwa, yani, sorry.
Walete kati.
Enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama huo ukweli utaleta madhara. Mtume huyo, mtume huyo. Sasa leo Father Kitima anaposema, anapomwambia Mama Samia, nitaongea ukweli daima hata mniue, nitasimamia ukweli. Lakini unakuta comment za Waislamu, oh, ndio maana alizai, ndio maana nilisenge. Sikilizeni hili andiko sasa, na ni mwezi wa Ramadhani. Ukilipinga ili bora ule nguruwe kama anavyosema Heche. Hii andiko la kwenye Qur'ani. Kwa hiyo
Twende Ustaz Sama.
tuungane naye Father Kitima katika kunani kuporomosha hii. Hata lile andiko aliloliandaa Kitima la mbwa kumlamba mama, hilo na lenyewe ni somo. Na yeye atakuja kulambwa. Na yeye atalambwa kama alivyowaua wenzake. Kwa hiyo hii tukubaliane, huyu mama ameua watu, kwa hiyo tusimsifie hata kama ni wa dini yenu. Kwanza amewadhalilisha, amezalilisha lile vazi la hijabu. Hijabu inavaliwa na watu ambao ni wacha Mungu, hawana mikono michafu. Unaposimama kwenye umati unasema kwamba ile adhabu ya kuwaua ilistahili, ni hatari, ni hatari. Ndio maana hata wale Waingereza wamewafukuza jana, wamesema hapana, kama mnaturuhusu sisi tuje tuchunguze sawa, huu upuuzi wenu hatutaki. Yule zeruzeru aliyomtuma kafukuzwa jana, mnajua hii.
Yule zeruzeru boya sana rafiki yangu. Yaani yule alimfahamu mpaka nikakufuru kweli. Ile taira sana yule mshikaji.
Okay, mimi namaliza, ninatosha na niwaachie na wengine, nitarudi tena baadaye. Lakini ndio hivyo jamani, tuunganeni, tuacheni kujificha ficha. Sijui kila siku kufungua mamitandao hayasaidii. Ni heri tukaweke nguvu hata kwa Nuruvazi pale, wekeni posti mpe awasaidie kuposti kuliko kujificha ficha. Tutaferi, sababu Mungu ameshatupa ushindi na ushindi umeshajionyesha. Meli la madawa ya kulevya limekamatwa kule Kenya, wamekamatwa wale waliotaka kumuua yule. Polisi saizi nao wanachinjwa, UVCCM wanatembezewa kipigo, mama naye kanisa limemzalilisha. Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Limemzalilisha. Mwigulu Nchemba kaitwa mpagani mbele ya kanisa, kwa sababu Wakristo, Mkristo mbele ya madhabahu akikuita jina moja tena la kienyeji, ujue amekupa amekupiga laana. Kwa sababu Majaliwa kaitwa majina yake matatu yote ya matakatifu, ndio maana alishangiliwa. Ukiona padri anakuita jina moja tu ujue hakutaki.
Ila tuache utani, tuongee ukweli.
Tena
Ila Kitima, Kitima yuko vizuri. Anajua anakupiga akiwa anatabasamu.
yuko vizuri, kampiga kwenye mshono
Yaani anakupiga atumii nguvu.
tena kaliita lile jina,
Kimama kikaondoka kama kimepigwa baridi aise. Yaani mpaka nikaona kabisa ile kipigo ilikuwa heavy.
Sehemu nilopenda sana iliyonikosha kama yani pale ambapo yule binti yule dogo alikuwa anampa ujumbe. Yaani sura ya yule bibi ilikuwa imekaa kaa ng'ombe. Nakumbuka?
Yule mama ana roho ngumu sana. Amekaa yuko hivi kama kifutu.
Yaani alikuwa amefanania ng'ombe nakwambia.
Lile somo lilikuwa balaa, ndio maana akukaa hata kanisani akakimbia.
Kwanza kitendo cha kuambia watu kwamba yani kunyima watu kutoa hotuba. Mwanangu ile ni pigo moja tamu sana. Yaani bora upigwe
Ilikuwa imeisha hiyo.
Sana
bunduki.
sana sana.
Jamani Instagram huku niko na Rachel, niko na Cherry, wahaini wako hapa.
Mimi nimemaliza, asanteni sana.
Naomba nimkaribishe nani.